Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Wakati wanarudi. Haleluya. Hey. Twende kavu tu bila kuimba maana muda umekwenda sana. Sasa nataka nizungumze kwa dakika chache, nisikilize. Nizungumze juu ya nguvu ya sifa na kuabudu ili ukumbukwe na Bwana. Hiyo ndio topic somo letu. Nguvu ya sifa na kuabudu ili ukumbukwe na Bwana. Tuanze kusoma katika kitabu cha Yohana sura ya 4. Tutasoma mstari wa 23 na wa 24. Maandiko matakatifu yanasema, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Katika roho na kweli. Katika roho na kweli. Manake kama kuna kuabudu katika roho na kweli, pia kuna kuabudu feki. Sema feki.
Feki.
Kama kuna kuabudu katika roho na kweli, pia kuna kuabudu bandia. Pia kuna kuabudu ambako sio halisi. Sasa tumejifunza zaidi juu ya nguvu ya sifa, na leo nitumie nafasi hii zaidi kuzungumza juu ya nguvu ya kuabudu, ingawa hivi viwili vinaenda pamoja. Kuabudu na sifa ni vitu vinaenda pamoja. Sifa ina umuhimu sana na ina nguvu kubwa sana, lakini kuabudu ndio hatua ya juu inayoambatana na sifa. Haleluya. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Baada ya kusoma andiko hilo, nitasoma maelezo kadhaa hapa ambayo naomba usikilize kwa makini sana sana sana, na baada ya hapo nitafafanua na tutakuwa na maelezo machache tu, kwa sababu huu ni mwendelezo wa somo ambalo tayari nimesha lifundisha. Haleluya, haleluya. Kwanza tuelewe chimbuko la kuabudu ni nini. Chimbuko la ibada ya mwanadamu katika Biblia linaanzia tangu mwanzo. Kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu ni ili Mungu awe na ushirika na wanadamu, fellowship. Ukisoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, na tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu, waende wakatawale. Na utaona mwendelezo hapo. Mungu alikuwa anakutana na Adam na Eva katika bustani ya Edeni majira ya kupunga jua kila siku, kwa maana kwamba Mungu alikuwa na fellowship na hao watu. Ushirika wetu na Mungu uko katika roho, na kwa roho tunafanana na Mungu, tunafanana na Mungu katika roho. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi yenye uhai, mtu akawa nafsi hai. Mwili ni jengo au makao au hema au kifuniko cha roho ambayo ni pumzi yenye uhai. Mpaka hapo imeeleweka? Ndio maana mtu akifa mwili unaonekana, lakini akifa roho imetoka. Kwa hiyo tunasema marehemu ametutoka.
Ametutokaje wakati anaonekana pale? Ile inakuwa ni maiti, lakini yule mtu mwenyewe ametoka. Kwa hiyo kuabudu halisi kunapaswa kufanyike katika roho na kweli. Kinyume cha hapo inakuwa ni kuabudu feki. Na swala la kuabudu liko tangu kwenye kuumbwa kwa mwanadamu. Alipoumbwa, Mungu alikusudia mwanadamu mwenye fellowship naye, lakini ni katika roho. Maana Mungu alipoumba baadaye akapuliza ile pumzi, na hiyo roho ndiyo inapaswa sasa ihusike sana katika kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuabudu asili yake ni mbinguni. Kuabudu kulikuwepo kabla ya Adamu kuumbwa, maana walikuwepo viumbe kabla ya Adamu huko mbinguni waliomwabudu Mungu. Manake malaika na viumbe wote ambao walikuwepo walikuwa wakimwabudu Mungu, na hilo nimelitaja pia kwenye sifa kwamba wanamsifu Mungu mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mbinguni kuna malaika na jeshi lake, lakini pia Biblia inataja juu ya jua, mwezi, nyota. Hivi vyote vinapaswa kumsifu Mungu. Tulisoma pia ile Zaburi 148 wakati nikifundisha juu ya sifa, mbingu na maji ya mbingu. Ukisoma hivyo vyote, nchi, yani uumbaji wake, dunia, samaki, bahari, vyote hivyo vinapaswa kumsifu Mungu. Hata milima na miti na wanyama wa porini na wale wa kufugwa na wadudu na ndege wa angani, wafalme na watu wakubwa kwa wadogo, wazee na watoto, wote wanapaswa kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo hili linafunuliwa kwa ufasaha na Yesu alipomwambia yule mwanamke Msamaria pale kisimani, lakini saa inakuja, nayo saa ipo ambayo waabudu halisi, tuseme wote waabuduo halisi, sio wale fake, waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yohana sura 4 mstari wa 23 na wa 24. Waabuduo halisi, tuseme wote waabuduo halisi. Muulize, wewe ni mwabudu halisi au ni mwabudu yule fake? Sasa tunapohusisha sifa, manake ile sifa inatuvuta kwenye ulimwengu wa roho ili tutoke katika mwili mwili, ili tuingie kwenye kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Sasa Yesu alipokuwa na yule mwanamke pale kisimani, akamwambia saa imefika, wale waabuduo halisi. Maana kulikuwa na kuabudu wakati ule, lakini ilielekezwa zaidi kwenye mambo ya nje, na hata nguo zilitajwa, hata na vitambaa. Usiniulize hilo swali leo, naweza likajibiwa wakati mwingine, vitambaa kwa wanawake. Lakini kuna hilo, mbona nyinyi, mbona Wakristo wa leo wanakula kitimoto? Lakini kulikuwa na kule kuabudu kwa mujibu wa Sabato na mambo kama hayo ambayo yaliendana na sheria. Lakini tangu Yesu anapokuja anazungumza waabuduo halisi wataabudu katika roho na kweli, sio katika siku tu ile yenyewe ile, na sio tu katika mavazi, na sio tu katika unyenyekevu wa namna fulani hivi kama vile unataka kukamata sungura. Make Wanyakyusa wengine wenzangu wanawaonea sana ndaga.
Na wasukuma kwa unyenyekevu, wakitaka kusalimia mtu napiga magoti kabisa hivi. Na mwanamke asipopiga magoti, yaani mpaka upige magoti uende mpaka chini kabisa. Sijasema ni vibaya. Piga magoti bado ni kuzuri. Lakini wako hao wengine ndaga. Lakini hao hao ndio wengine wanasifika kwa kuchuna ngozi za watu. Ukiona hivi ananyenyekea, ngoja muachane pale. Mwingine kabisa. Kwa hiyo kuna unyenyekevu unaweza ukaonekana kama ni upole, lakini sio upole. Nazungumza kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo kuabudu halisi lazima kuhusishe roho na kweli. Lazima nafsi yako ihusike. Lazima uhusike katika kumcha Mungu. Utoke katika mwili tu, lakini uende katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.